Watu wa demokrasia kikataka si kushirikisha wanazuoni. Wanazuoni hawataki kurupuka, kwanza wakae na wadiscuss, ehe, vipi utalii huu aina gani? Ikiwa wewe tunatangaza utalii huu tunashindwa, angalau Abeid Amani Karume rahimahullahu taala alayhi aliyokuwa anaweka nguo pale airport na bandarini, anayekuja kwamba hapo unaingia kwenye mji wa watu wastaarabu, si mang'ombe na mabuzi wanawekewa nguo. Japo tunajitiatia tunafuata nyayo zake. Sasa tuanze kuweka nguo pale airport na bandarini, akija tumtalii hizi hapa bwana, hapa sheria za hapa huko siku hizi kwenye internet bwana, unapoingia Zanzibar tutaki kwenda mtu uchi hapa kuvaa vichupi, subutu. Sasa leo watu waanze kupayukwa, wakaalikwa watu sijui watu wa dawa wa kimataifa, sijui wa kiulimwengu, ili kuweka hapa katika kuja hapa, alikuja tu mwanachuoni fulani mkubwa sana bwana, tena huyo wa kimataifa. Wewe kakwambia nani kuna mwanachuoni wa kimataifa wa kitaifa? Mwanachuoni ni mwanachuoni tu, na kokote anasalisha anapokwenda, tofauti na Ukristo. Wewe toka hapa kasalishe Vatican kuliko utapewa, lakini wewe toka hapa Muislamu, Maka utasalisha, kokote utasalisha, kwa sababu hukumu za kusalisha ni zile zile. Raka ya kwanza usome katika swala za kujirisha, utajirisha, za kusirisha ni vile vile, ndio dini moja hiyo. Kwa hiyo watu wawe makini, tunatahadharishana kwa tujue, inna siyahata ummati aljihadu fi sabilillah, huyo ndio jihadi. Kwa wanazuoni na wasijipoteke mijini tu, tutoke mpaka mashamba, wanazuoni waende mashamba vijijini huko, sio watu kanane kwenye mitandao. Watu hali mbaya vijijini huko, hapo Dar es Salaam hali mbaya, Unguja hali mbaya, tutakwambia tena kwenye vijiji. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii